TV.
Hii ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Leo ni Ijumaa tulivu kabisa, na Ijumaa nakuletea mchongo mzuri sana kutoka nchini Tanzania, habari moto moto ambayo wewe huenda ukawa hujawahi kuisikia au huenda ukawa unatamani kuisikia. Sasa cha kufanya ni kubinya alama ya kengele ili twende sambamba. Mimi naamini wewe ushawahi kusikia habari za machawa, na hawa machawa siku zote sifa yao ni huwa wao huwa wanashabikia mtu ambaye wanampenda au mtu ambaye hanawalipa. Sasa hii imekuja kuwatokea puani baada ya hawa machawa ambao nitaenda kuwaelezea hapo mbele. Wao walikuwa wakimshabikia msanii fulani, lakini sasa sijajua, huenda maslahi yakawa yamepungua kidogo au huenda wakawa wamegombana na mmoja mmoja akawa ameanza kutoka. Sasa ni nini na kipi ambacho nachoenda kukuelezea hapo mbele? Binya alama kengele twende sambamba. Moja ya posti ambayo aliposti H Baba hapa imezua gumzo sana, kwa sababu yeye binafsi inamaanisha kwamba kuna vingi ambavyo vinaendelea chini kwa chini ambavyo sisi huenda tukawa tuvijui kabisa, lakini yeye H Baba ameamua kuviweka wazi sana, na hii imekuja baada ya H Baba kutoka Konde Gang kuingia WCB. Na habari njema sana, na mimi nimeshangazwa sana kuona Wasafi wamemwalika katika sherehe ya Zuchu ambayo itafanyika tarehe 14 mahaba ndi ndi ndi. Sasa hiki kimezua gumzo, na huenda upande mwingine nikimaanisha Konde Gang wao wamechukizwa na hiki ambacho kinaendelea na kinaenda kutokea, kwamba kama H Baba wamemchukua hivi mazima, na H Baba inaonekana amehamisha mapenzi yote kwa WCB, kwa sababu kama umeingia kwenye Instagram yake utagundua kwamba anamposti sana Diamond na amemsifia sana, na yeye anajitoa akili kwamba simu yake imeingia maji, yani kwamba inajiposti. Lakini ukiangalia vizuri utagundua kwamba kama Mwijaku hajapenda hivi H Baba kuja huku upande wa pili, yani upande ambao yeye yupo. Unakumbuka kwamba Mwijaku alikuwa Konde Gang na sasa hivi yupo WCB, na ni ambassador wa Wasafi Bet. Sasa H Baba naye ameona yeye atoke huko naye aje kufuata maslahi huko. Sasa issue ambayo inaendelea mtandaoni ni kwamba Mwijaku inavyoonekana au inavyosemekana kwamba Mwijaku katumwa na kutumia voice note ambayo inamsikika kama H Baba akiongea vitu ambavyo sio vizuri kwa Konde Gang. Sasa H Baba yeye hakuishia hapa, akaamua kupost kwenye Instagram yake na kuandika hivi. Moja posti ambayo ameposti na kusomea hapa, aliandika hivi: poleni sana, mazoezi ya gym hayafanywi hivi, akatagi Mwijaku. Endelea kutumwa na kutumia sauti za mtu mwingine, unawaaminisha watu ni H Baba. Mmetafuta mtu aigize sauti yangu, nishasema nitaongea, mbona mnaanza kuahirisha tena wakati hata sijaongea kitu? Mwambie bosi wako akutumie vizuri, mimi na nitaongea tu, msiahirishe, tulieni. Akuishia hapo, akaamua kuposti posti nyingine ambayo iliandikwa hivi: maisha yangu maamuzi yangu, maisha yako maamuzi yako, tusipangiane, bado sijaongea mnaniongelesha mjishtukie. Kujiandaa kote na kusogeza watu warudi nyuma, bado napiga nje, karibuni Mwanza. Sasa hapa ni clip ambayo alionyesha mshikaji anacheza mpira yani uwanjani, alikuwa anapiga penalti na akawa amekosa. Na kuna hii clip ambayo nimekusemea mwanzo, yeye kuna mshikaji alikuwa anafanya, yani clip ambacho mshikaji alikuwa gym na kama anachezea kiuno hivi, yani kama anafanya mazoezi ya kiuno hivi, na mshikaji mmoja akaja akamnyanyua akaondoka naye. Sasa utamaanisha kwamba kama H Baba anawapiga beat hivi Konde Gang, na kumaanisha kwamba yeye anawajua kindaki ndaki, na amewaambia kwamba wasiendelee kumchokonoa kwa sababu yeye binafsi anaelewa vitu vingi sana, na akisema viweke wazi wao watapata shida sana. Sasa mimi Nimpongeze H baba kwa sababu H baba ameweza kualikwa katika sherehe ya Zuchu, na hii ni habari njema sana kwake na kwa watu wote ambao wanamsupport H baba. Cha kufanya ni wewe kubinya alama ya kengele ili niweze kukuendelezea mkasa ambao utakuwa unaendelea hapo mbele, kwa sababu naamini kuna habari moto moto ambazo zinakuja hapo mbele, na sijui Mwijaku atajibu nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mtandaoni. Dondosha comment yako hapo, usisahau kulike bila kusahau kubinya alama ya kengele.